Kenya to Tanzania. The man that we want to bring on stage is the godfather of comedy in Africa. Ladies and gentlemen, put your hands together.
Yes.
Scream if you can.
Uh-huh.
Make some noise.
Four.
The king of comedy.
Oh yes.
Give it up for Churchill.
Ngoja, hapa ndio wanasimamanga.
Tusimame, tusimame kidogo, tusimame kidogo, tusimame juu ya TV, juu ya TV, juu ya TV.
Yes.
All right, ladies and gentlemen, all the way from Machakos City,
Arusha, all the way to Tanzania.
he has traveled the world.
He has tried and tested.
He is the father of comedy.
Oh my God, he did it.
Put your hands together for
The one and only Churchill.
Churchill.
Arusha, how are you? Ah, ya. Ama hii ni Arusha gani? Arusha upande hayo. No, kati Arusha, how are you? Oh, come on, someone. Give someone a high five. Patia mwingine another high five. Now you're nyuma another high five. Tell them you must have been a beautiful baby. Even if they don't look like it right now. Arusha, hey! Arusha ha! Arusha haipoi. Viwanda vyetu hazipoi. Biashara zetu hazipoi. Urafiki wetu haupoi. Rais wetu hapoi. RC wetu hapoi. Warembo wetu hawapoi. Arusha yetu. Give yourself a big round of applause. Jipigeni makofi. Oh my goodness. Are you glad we are here? Wapi nduru ya Arusha?
Saseni Arusha mambo. Najua story ya meno imewasumbua, lakini changamkeni jamani, ni comedy. Familia mtihani, unapoteza meno wanapotea. Sawa, tuchangamke. Najua mnapitia mambo mingi, si yeye peke yake. So hii wimbo iko na nduru. Ukisikia umefinywa mahali unataka kurelease kitu, piga hiyo nduru. DJ nipatie. Ah, ngoja. Haya. Bakisha hapo kwa nduru. Please. Inaweza kuwa uko na mambo mengi, comedian anakuja hapa anakuchekesha, makosa si yake, maybe uliachwa. Piga tu hiyo nduru upone haraka haraka. Ama ulikuwa na gari, insurance wamekujia gari yao, piga nduru tupone. Niweke hiyo nduru ya mwisho.
DJ Weso.
Good. Asante DJ. Arusha mambo. Wacha nikunywe energizer. Chibambe. Mheshimiwa, naomba kukupatia hii. Njoo tu na viatu sijali. Chibambe. Tingiza tu najua. Unaona venye haina kitu? Hivyo ndio waheshimiwa wa Kenya wanatufanyia. Promises. Rudi, asante. Kaa nayo, enda ujibambe. Ifikirie. Asante. Pigieni mheshimiwa wenyu makofi jamani. Ah, mchungaji habari. Na kuona pale TikTok unasaidia vijana sana, tunashukuru. Ah, Arusha 2024 imetupeleka mbio, si ndio? Eh? Eish. Ah, tumeona nyinyi hamjapitia. At least mko na sisi Kenya we've suffered. We've suffered. Na ndio maana nataka tukienda 2025 kuna mambo nataka tubadilishe. Kwanza kamera ya Azam iko wapi? Nataka kusalimia Mheshimiwa Suluhu. Wewe unajua mama kukua rais kwa hey, pigieni Mama Suluhu makofi jamani. Kwanza wa mama. Mimi Na yeye ni wamama wapambanaji. Wamama ambao wako kwa industry ya wanaume. Na wengi wako hapa. Wamama, kuna viongozi hapa? Wamama. Pia wewe? Oh. MCA. Wa mkoa ipi? Oh, sawa. Haya, so nimeandika resolution ambayo nataka tufanye. Sorry, mambo za wamama ni ngumu. Nimeandika resolution ya 2025. Vitu ambayo hatufanyi next year kwa pamoja, sawa? Kitu ya kwanza mheshimiwa, nataka utusaidie wanaume wenye hela wavae uniform. Tunaomba wasichana hawa wote hapa wanatafuta wanaume wenye wako na hela, lakini hatujui sasa. Unapata mama ako 50 years bado hajaolewa, bado anangoja mwanaume mwenye. Jamani, mturahisishie. Na itakuwa vyema pia wakivaa uniform ndio wale wenye hawana hela tu avoid. Kwa sababu mheshimiwa, au wanaume hawana hela, unamchukua unamweka kwako, unamlea, anamea ndevu, ananyoa, anakuacha, anapata soulmate. Si ndio wasichana? Si wakipata pesa wanatoroka? Tusaidie hapo. Wewe ni mtu wa kazi mheshimiwa. Please. 2025. Hii ni personal. Hatupunguzi kilo. 2025 tumejikubali, tumejaribu kuanzia 2010. Mko wengi hapa. Resolution kila mwaka napunguza ngo. Mnajijua. Tafadhali Alima, Chebet, kula hiyo. Nyota yako ni ya wheat. Kula chapati jamani, kula chakula inakukula mahamri. Hii kazi ya kuamka asubuhi unachukua blender, unaweka tangawizi, ginger, utakufa na acid. Kula mama, bora ujaambia mtu nishikie hii tumbo nikimbia hapa Dodoma. Ama niangalilie hii tumbo niende da, mtu asikulete. Are we together? Point number 2, mnaandika? Point number 3, please. Ukikaribishwa kwa wenyewe upatiwe kwa nini? Kwa bahati upakuliwe chakula. Tafadhali ukishashiba enda kwako. Wengine wenye mnashiba kwa wenyewe unaekelea mguu kwa meza mnaanza vitina. Ukikaribishwa kwa wenyewe ukishiba enda nyumbani. Aya, 2025 kwa best friend zetu. Nani amekaa karibu na best friend yake? Mwambie 2025 hatuweki siri. Wengine wenyu mko na masiri mzito, munatujazia roho yetu. Ukitaka tukuwekee siri 2025. Unanipa hela? Uko na mtu? Oh, niokote yake. Oh. Uko na mtu? Ni nini? Nikutafutie mtu, ndakupanga, asante. Nilikuwa nasema 2025 tufanye nini? Nilikuwa nasema tufanye? Hatuweki siri. Wengine wenyu mtakuwa mnalipia kodi ya moyo wetu, manake siri zenyu nzito. Mna maneno hapa nje. Please, 2025 watu wa mkorogo. Watu wa mkorogo, pendeni mikono zenyu. Watu wa mkorogo, muna bleach uso, mnasahau mkono. Umesimama kwa soko, unaiona, unashika mkono, mdomo, watu wanapiga nduru, wanafikiri wanataka kukidnapiwa. Kumbe ni mkono yako. Jamani, tupende miko. 2025 usikuje Facebook kutuandikia insomnia mko wapi? Hakuna mtu wa insomnia. Hiyo kazi eti oh silalangi usiku, lipa deni za watu. Madeni ndio inakufanya wakati wa kulala unakumbuka asubuhi utapigiwa, mambo ni mengi. Lipa deni. Wacha kutusumbua Facebook. Please, wanaume. Wanaume 2025 hakuna kuita mtoto wa wenyewe gold digger. Ukipatana na msichana anapenda hela, kimbia supermarket, nunua spring file.
Eka kwa nyumba. Akikuitisha pesa ukimtumia kwa simu, kimbia print receipt, weka kwa file. Akikwambia umnunulie lunch, print receipt, weka kwa. Akikwambia umtumie pesa ya nywele, print receipt, weka kwa. Ile siku wakati wa kumuoa, ukienda kuwa wakwambia, oh, tupatie dowry hii size, toa file. Pigeni hesabu. Utapata wewe ni mjanja, ulishamaliza kulipa dowry, familia ndio iko na change yako. Kuwa mjanja. 2025 isikupate umezuba. 2025 nimeamua kujikubali. Mimi ni msichana, nachukuanga kioo, najiangalia, najiambia, hey, Chemu, hii sura bila pesa sitatoboa. Kwa Irini. Haya.
Zindagi ka tum pyare kata ho mera naam ne kasum pyare sala. Aramzade. My friend Ajay, kahi mein kal tum pyare kata ho mein na kal pad sana. Kahenge namaste babuji. Did you meet me somewhere there in India? Aramzade kal ka tum pyare kaise tum pyare kating kiting champo. Kuna watu wanasema ah, mwindi gani mweusi hivi, niache ni maisha yangu. Jamani, na mimi ni Muhindi, sema tu nilipata ajali na gari la Q. Ndo maana that's why I'm like this. Sharma, do you remember me? We met in India. I love your movies. Wahindi bana na wenyewe. Alafu kwa nini mkiongeaga mnafanyaga depola kala pote sinto mbadabari? Kahenge kala polo ko tum pare kodo. Wahindi hata kwenye movie zao waga wanaimbaga yani. Yaani unakuta ni kwa mfano eti, yani kwa mfano mwizi India anakimbizwa na nyimbo. Kwa huku kwetu sisi Arusha ni mwizi mwizi mwizi. We India. India mwizi anakimbizwa kwanza anaanza leo mazingira. Ding ding tikita pa pam pam tikata kata doli choli kale boro kale pare kal del ko ho pyora re kele cha re ke che kam kwang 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 kwang. Hata polisi wa India akikweka chini ya ulinzi kwa mfano ndo jambazi. Ajay kahinge katumpeare kata humira na misala. Maneno yote wewe yanamaanisha chini ya ulinzi. Imba unamwacha polisi. So, polisi yuko hivi. Choli choli kale boroka henkale pal. Delke he polisi na pare kele cha pada kanta pada da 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 da. Huo ujinga usijaribu na polisi wa Central.
Huko chini ya ulinzi.
Choli choli ka.
Ukimaliza upande defender nitakugonga.
Ni hatari sana. Jamani, mmependeza sana, makofi kwenu. Ah, mheshimiwa. Hi. Are you good? Yeah, it is my pleasure to see you. Naona yule dada alipiga Kiingereza hapa, watu wakawa wanatafutana hapa. Alichanganya, kuna ile moja mzee. Unajua Kiingereza jamani sio makalio, kila mtu ana Kaka, uko serious? Kiingereza ni hatari. Mi kuna by the way nilivyokuwa najifunza Kiingereza niliingia kuna hiyo nyumba moja nikakuta kuanzia beki tatu. Yaani walikuwa wanapiga Kiingereza vibaya. Na kufika kama, are you asking for the Gabriel? Nikamwambia yes. Oh, all right. Nikafika pale nikakuta watoto wa kishua wanaangalia cartoon. So unajua watoto wa kishua wanaangalia cartoon movies, yeah? Tom and Jerry is going to is going to car. Oh yeah, people scream tan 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 king. Wanacheka mimi siche. Unacheka nini? Kumbe nimeachwa yani. Sasa kuna muda nikawa nacheka kwa kolabo. Mtoto akaniambia, brother, you are laughing. Nikamwambia yes. Do you understand? Nikamwambia yes. Now, so if you're laughing, you're going to those going to call this source could be used. Did you get it? Nikamwambia akacheze. Wewe ungesemaje? Kiingereza sio mchezo. Eh?
Kiingereza hata juzi kati nimeona kuna, by the way, I love my country, napenda polisi traffic, lakini kuna siku traffic amejichanganya kwenye gari ya wazungu. Amefika paka, si unajua anafanya gari kakaa pembeni mzee. Nikasikia,
Afande Mwita, njoo kuna wageni wako.
Sasa Mwita ndo anakuja kuokoa jahazi.
Amu afande.
Na ule mzungu ni mshenzi. Sijui alikuwa ni alimzungusha. Mwita akasema, license. He says, sorry, I don't have my driving license with me, so I think he's going to some concern when I go back home, I'm going to post with this one, okay? Bye. Mambo ya Kiingereza hayo. Kiingereza ukitaka kujua ni hatari, wewe angalia hata morning speech shuleni. Morning speech ukiwa nyumbani inakuwepo kichwani na unatiririsha. Kama mimi nilikuwa kwa mfano kuna Katai is a Maasai girl. Katai knows how to tie and tie a tie. If Katai knows how to tie and tie a tie like him, huko mbele sasa ni tuna assume, si ndio? Mmeshaelewa hapo. Nilivyokuwa naenda shule maneno akawa yanazidi kupungua yani. Nimefika pale sasa shule naambiwa, okay, Yusuf, today you're going to represent something in the morning speech. Give her for him. Wakanipigia makofi pale pa. Unajua kadri ninavyozidi kwenda maneno nimebakiwa nayo ni mawili tu. Nimefika tu, thank you. Kwanza alianza, kuna dada mmoja anaitwa Gloria, anawasha yule dada. Hey, thank you. Education is going to be very impenetrable. Hiyo ni ya ukweli. Wachaga bana. Safi kabisa. Yes. So it's going to be impenetrable. Nikafika sasa zamu yangu pale, nimefika pale pap. High school. Ndio muitikie sasa. High school. All right. Katai Masai haikatai. Sasa mwalimu akaniambia, wewe haikatai? Mwambie eh. Emrudi hapa. Nikabidi sasa nipige vice versa, nikamwambia frankly speaking, hiyo sijui ilitokea wapi. Frankly speaking, my morning speech for today is about to be silent. Thank you. Mambo ikaenda vile. So kwamba ndio yaani ile thank you ilikuwa ni morning speech. Na mheshimiwa, kitu unacho appreciate sasa hivi kwenye swala la utalii, umekuwa ukipambania sana mkoa wetu wa Arusha. Makofi kwa mheshimiwa. By the way, pia wanafanya utalii. Yes, ni tour guide. Sasa kuna kipindi tumeendaga kupokeaga wazungu pale nani Kia. Wazungu wana mambo ya ajabu. Sasa huyo mzungu tumempokea, ilikuwa ni grupu la Wafaransa. Mzungu mmoja akawa amejamba kwenye gari. Niko na dereva wangu pale. Nikamwambia oya, wazungu wako wamejamba. Yule dereva akasema haina kwere, huko mbele tutawalipizia.
Hey.
Kuna vijambo vingi. Lakini yule dereva sasa tulivyofika naye maeneo yanaitwa Mto wa Mbu, alijamba ile kijambo inaitwa Yusufu. Huwezi amini. Wazungu walikuwa wanaongea Kiingereza. Mpaka akaambia nikasikia, are you going to be so what's all right, sorry. Nani kajamba? Mimi nikaropoka nikamwambia, ni mzungu mwenzako amejamba. Nikasikia hapana. Kijambo ya kizungu sio hivi. Huyu ni mbongo.
Show your love.
All right, all right. Thank you very much because of the time. I love you all. Thank you very much.
All right, show your love. Show your love for homeboy, Alibaba. From Arusha. From Arusha. Big up, big up, bro. Hiyo nkali. Utayarishe za utalii nyingi. Asante, hongera. Great.
He is not only a comedian, but he is a professor.
Learned professor.
Tanzania, Arusha, for the very first time.
Arusha. Yes.
Kindly put your hands together, scream and shout if you can.
Please.
Wapi kelele? Professor Hamo!
Ah! We! We! Tata zambe okalo sambo. Tazame okalo sambo. Oh. Ngoja, ngoja. Shikilia kidogo. Kapola. Unajua kupola ni nini? Kuja kidogo nikusalimu tu yani. Nataka tufanye kitu na wewe kwa sababu nimekuona wewe kwanza kazi ambayo umetufundisha. Ngoja shikilia, shikilia tu. Nataka ufanye hivi, sio yako. Nitaimba gospel. Jifanye umeshikwa na roho. Utoke na sadaka uniletee. Alafu ukiamuka onesha wengine ndio ukuje mkuje mkiwa wengi. Ati Bwana amenibariki naruka kama tai. Elele. Bwana amenibariki naruka kama tai. Elele. Usihesabu, usihesabu, weka tu, weka nitahesabia mbele. Huyu anajua kazi yake. Wonderful. Mshiriki, hatujafungia mtu, hatujafungia mtu. Hatujafungia mtu na hatuhitaji change. Oh, asante, endelea, unaendelea vizuri. Mkuu wa mkoa, wonderful. Usihesabu, weka tu. Weka nitahesabia mbele. Yeah. Watoto wako nyumbani wanajua nimekuja kuchekesha, nirudi na kitu. Hata wamenitumia list. Yeah. Yeah. Wonderful. Yeah, I hope. Endelea. Endelea. Ele, naruka kama taa. Alala, Bwana amenibariki, naruka kama tai. Elele, yeah. Ati ate, Bwana amenibariki, naruka kama taa. Elele. Sikia lead guitar, lead guitar. Najua ngoja wa atu kamata. Kamata ha shikilia ha. Najua wewe ni wa polisi. Jikaze tu dance. Ajikaze. Anaichapa ni kama hii ni parade. Hii sio parade watu yangu. Dance kidogo. Guitar, lead guitar man. 1 2 3. Niangalie, niangalie. Wa ata kibode. Mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa. Sijui kama ilikuwa ni amri wasicheke. Wako too serious. Uko una smile nini? Unajua mkuu, nilikuwa nimetaka kuingia jeshi ya Kenya. Na huko kwetu unapelekwa uwanjani. Kila mtu mnakimbishwa nini wanajaribu. Sasa wakauliza, unajua baba yangu alikuwa jeshi. Wakauliza hapo, hey, nani hapa anajua kumarch? Nikasema mimi. Mimi najua sana. Kabua simama hapa mbele, piga sasa ile kitu mmezoea kama ya kumarch. Twende, piga kama nina march, sawa? Ama mnasikia ngoja, shikilia. Ama nyinyi mnasikia kitu wanasema? Na mnaniangalia ati ni kama mimi hata mimi sisikiagi, nasikia tu. Unashindwa amesikia hiyo hey, vipi? Na akaelewa. Wakaniambia wewe ni kama unajua. Haya. Wengine nyuma ya huyu tukapangwa laini. Mimi nikajua mimi nimepata kazi. Hawa ni raia.
Wacha niwaoneshe. Nikasikia endeni hivyo mpaka nyumbani na msirudi huku tena. Hivyo ndio nilifukuzwa katika jeshi la Kenya. Kumbe kulikuwa na pesa nyingine. Muendelee tu, ukiguswa usikose kuja. Arusha. Wapi kelele Arusha? Arusha. Ninatumai kama wewe ni kijana unatafuta bibi bado hujaoa, don't settle until you have traveled the streets of Arusha. Tembea tembea, ustuke, uone za sign yote, design yote, color zote, so that when you settle, you settle. Unajua Pastor Kapola, wacha nikwambie, shetani ni mbaya. Watu wanandoa mnajua. Mkuu wa mkoa ukiwa town peke yako, unaonaga warembo, hauwezi waona. Lakini beba mke wako. Wanatokeaga ni kama 77. Guy wako kila mahali, guy. Mpaka yeye ndio anakuambia, hey, ako kani kazuri. Wewe mpaka unajifanya kabisa unaangalia miti, unajaribu kutafuta vitu za kuangalia, you don't want to. Hey, mnakuwaga wapi wakati tuko? Hiyo ni shetani. Kesho si unaingia kanisani? Ombea hiyo. Na mimi nakupendea kitu moja. Wewe you don't fake it. Sauti yako sai ndio ile ya kawaida. Ulienda nini seminary? Ama Mungu alikuita? Unajua kwetu kuna wakujiita. Kuna mapasta wa kujiita na wakuitwa na Mungu. Hata Mungu mbinguni anashindwa. Karibu sana, hata hakuna haja tuendelee. Yeah. Huyu ni mke yako. Oh, wow. Kwa hivyo yeye amebeba mingi. Mnaweza consult tu mkiwa hapo, si lazima muende. Nimepatiwa, yeah. Congratulations. Hiyo ni familia itakaa. Itasimama. Ndoa hiyo itasimama. Hallelujah. Hiyo ndoa. Na muendelee hivyo. Woi, guy. Na nimetoka kusema utasimama. Kwani nimeongea mapema? Si nimekwambia ni shetani. Kama si mmeambiwa hii kitu iko live. Na mkaambiwa kama ukuja na mtu ambaye si mtu wako, hii ndio wakati. Kama uliambiana huko Dodoma team building, lakini unaonekana hapa uki team build, ndio baadaye mwende mu team build. I'm telling you, ni vizuri saa hii ndio wakati ya kujitoa. Wacha record video na hii wimbo. Uninyunyizie maji, uninyunyizie maji, unioshe nitakate. Sasa ndio wakati wa kurecord, ndio ikae ni kabisa ulikuwa kesha. Kwa sababu najua kuna wengine wako hapa, hata ni kama mtu ambaye wewe unaona kabisa umebarikiwa. Unaona? Umebarikiwa. Alafu badala ukae huku mwisho mwisho unakaa katikati. Na kila saa unataka kutoka. Unatoka ukifuta watu makeup. Ukijua talanta ulio nayo, kaa kando kando hapa mahali wewe utaamka uwe. Lakini kuna wale tunawajua hauna kitu. Kaa mahali popote unataka. Kwa sababu hata ukitoka hakuna mtu unasumbua. Unaona? There is no one you are nini. Polisi hata nyinyi mko hivyo. Unajua nilikuja kudance hapo ni kama nikasikia uzito ni kama ama mna practice wizi ndio mjue vile mtawashika. Unajua hii band ni ya polisi. Hii band ni ya polisi. Hawa usiwaite kwa club yako ukose kuwalipa, watakushika hawa. Hapa kuna TAKUKURU, kuna TRA. Wako hapa. Pole mtu wa nini wa drum. Kitu yote nitaongea kukuhusu ni joke. Hakuna haja nitoke hapa tupatane kwa parking, waanze kusema sema zile vitu nichekeshe. Yeah, saizi mkuu wa mkoa hayuko, fanya zile vitu ulikuwa unasema. Wacha nikuambie, pole, sikukupatia nafasi. Chapa drum ndio tuwashane. Chapa kabisa. Chapa. Woroka. Endelea tu. Yeah.
Hii ndio ilikuwa kazi yako ama ni kitu umejiekelea hii ya polisi? Unajua anaweza kuwa labda ni mwizi ako kwa karia mbaya. Hata unaona kuna mapasta ambao alikuwa anatakiwa kuwa askari lakini akaingia kwa upasta. Hata ukiona mahubiri yake kila siku ni nini? Kutoa mapepo. Na hata akiongea ni amri. Toka! Toka! Na ako na ile sauti mpaka ile ya Bwana anasema. Hiyo mnakuwa mmeandikiwa wapi? Hapo nishaisoma Biblia. Yohana wa kwanza. Inasema nini? Kwamba Yohana inasema nini? Hizo ni vizuri tupelekane. Hapo ndio unaingilia. Unajua uko hapa kusaidia watu. Yeah, Yohana wa kwanza inasema nini? Ama nina pole. Washirika wako hapa na hujakuwa kumbe hujakram Biblia. Pole, pole, oi, pole. Tuko na wewe. Lakini nilikuwa nakuangalia tukiimba nyimbo za Diamond uko rada. Yeah. Hata wewe uambie leo ulikuwa umekuja kufanya research ya dhambi. Yule atakuona asikie. Unajua kuna watu wamejiokoesha sana. Yeah, ni kama analala biguni anarudi. Yeah. Leo sio kuna hizo level. Hata leo acha nikwambie ni vizuri mimi naona watu ati wanawasumbua Tanzania hii, hamjui kizungu. For what? Ushaichukua kizungu ukaenda kwa bank ukasema sina ploti, sina gari, lakini niko na kilo 6 ya kizungu. Muni kunayo? Siku ile unaweza chukua mkopo na kizungu, kizungu itakuwa serious. Wewe unang'ang'ana na kizungu na mzungu anachanga miaka 3 ndio akuje huku kusikia kizungu, Kiswahili. Au wewe unateseka huku. Ati oh Diamond, hii Diamond ni mnoma yes, lakini kizungu hajui. Wewe unajua na Darulo. Unajua Darulo? Wewe ushaicheza muziki na international artist. Lakini nimekupendea kitu moja. Wewe uliangalia ukaona kulipa Diamond hizo bilioni, wacha ujiletee simba za bure. Bora tuko na simba kwa uwanja. Yeah. Wasafi. Hata ungeiandikia hapa kando.
Now, this is where it gets interesting. If you've been married to the same person kwa zaidi ya miaka 15, 1, 2, 3 mpaka 15, same person, mpaka umejua vile ana snore, clap 3 times. Juu. Sasa Pastor Tony, hapa ndio kinaishiaga. Hapa ndio tunawaaga wengine. If you've been married to the same person for 4 World Cups, umemuona watoto wamekuwa wamefika 18 years, wameacha kukusikiza, wameanza kuongea lugha ingine huelewi, wewe na your wife or your partner hamuelewi na hao hawawaelewi, wanaweka vitu kwa TV husijui na wewe pia hujali. If you've been married to the same person for over 20 years, oh, clap twice. We, hello. Clap twice. Yes, the 15 of you tumewaona. Now this will go fast. To the same person for 25 years. 25 years. You rise up. There's only one. Rise up on your feet. You've been married to the same guy for the 25 years. Where is he? Ako wapi sai? Hayuko hapa? Ako wapi? Ako Nairobi? Ako na mtu mwingine. Oh! Ah, hiyo ni Kasongo. Hui. Kasongo. Tumwambie ukweli. Kasongo. Kasongo. Let's appreciate our 25 years. It's not a joke, man. You know, Pastor Tony, I thought, I was being told the day I get married, shida zangu zitaisha. Nitakuwa napikiwa chakula ile nataka, Monday chapati, Tuesday mchele, Wednesday naulizwa, daddy, utakula hii ama hii. Thursday naulizwa ama nikupeleke out. Friday naulizwa, we.
Wacha niingie ndani. Do we have married people here? Now I've been there for a while. Imefika mahali zamani ilikuwa baby, wapi remote? Oh babes, si anapewa. Nauza nafika hivi narusha viatu hapo, zinaletwa zinapangwa. Siku hizi hata nikifika na unaona chakula imepoa, nachukua naenda naeka kwa microwave, najichemushia. Mambo ya kelele sitaki. Sitaki. And if you want to know someone has been married for very long, kwa traffic, ukiona kwa traffic watu wanaendesha hawaongeleshani. Those have been married for long. They are communicating osmotically. Lakini ukiona watu wanachekacheka, huyo amepewa lifti. Huyo ni lifti amepewa. So for those ones who are married, makofi, jipigieni makofi. Man, it takes a lot. Wale ambao hawajaingia, he? Ni wangapi? Wale hawajaingia semeni he? Haui, uko na shida. Wale hawajaingia semeni he? He, ya. Mnataka kuingia he ama hii? Mnaingia hii ama mnatoka he? Wangapi wanataka kuingia hii? Wangapi wanataka kutoka ha? Ha ndio wengi. Hiyo seminar usikose kuniita. Na uanze na Nairobi, tuko na pressure huko. First of all, I'd like to appreciate Azam Television. Let's appreciate Azam Television. Mimi sijaisikia advertisement kama hiyo, ni kama dunia ilikuwa inaisha. Amkeni kumekucha. You know, vile mna exaggerate vitu huku TZ. You know, even football, especially listening to your football on radio. Nimesikiza. You know Kenya, when we are commentating football, ukitangaza mpira, matangazo ya mpira ni rahisi. Anakwenda pale Peter Okello, anapewa pasi, anapiga bao. Gor Mahia 1 FC bila. Kwa hivyo tutafika kwa mapumziko. Hiyo ni Kenya. Bao inatangazwa imeisha. Hapa kwanza kama unasikiza radio you can die. Hata I was listening with them. Mimi nakaa na watu wa bajaji wanasikiza. Anakwenda pale Samatta. Sasa ujui amefanyaje Samatta? Amefanyaje huyu? Wasikilizaji, pamechimbika. Wapi pamechimbika? Wasikilizaji, dakika ya 90 huyu Samatta. La, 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 la. Nini wewe? Amefunga, ametoka nje, amekona injury, what's happening? Sasa dakika ya 90 Samatta amesamatika. Dakika hii mwenzangu umeonaje? Sasa anauliza mwenzake ako studio, mwenzake kwenye studio. Da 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 da. Utatuambia kama amefunga ama hajafunga. You know I need to go, I need to know, dakika zimeisha hapa. Mwenzangu Samatta huyu, Samatta mtoto huyu kutoka Kigoma amefanya yale yasiyojulikana. Magani? Magani? Amefunga ama hajafunga? Ni 90th minute. Wakati natazama mpiga kipenga amefanyaje mpiga kipenga? Tangazo. Alafu anaweka tangazo. Tangazo hili limeletwa na wachimbaji migodi. Bado hajatuambia. Pressure imepanda, pressure imepanda hapa ni Yanga na Simba, pressure. Alafu nasikia dakika hii ya 91 mchezaji huyu Samatta kusema kweli aliandaliwa pasi murwa kabisa hapa na kijana huyu Rashidi, rangi yake maji ya kunde, chemsha mwaga chini. Mtu wa Kenya wajua chemusha. Sasa umeshachemusha kitu ukamwaga chini. Pasi murwa kabisa, kijana Samatta, goalkeeper kutokea Samatta akampiga cheki moja, chenga moja ya maudhi, maudhi. Akaangalia goalkeeper kama Simba aliona mawindo yake, si useme kama amefunga ama hajafunga. Akapiga kiki moja, mpira ukatambaa na mtambaa mapanya, goalkeeper akapiga mbizi, punde si punde. Tangazo hili limeletwa kwa da. Alafu anamalizia, mpira ukaingia ndani ya wavu. Si ungesema hivyo tu mapema. Alimchenga akafunga akaingia. Hiyo exaggeration ndio hatuna Kenya. Na leo nimeenda kunyolewa nikija hapa, nikasema, nikawaambia wanitoe kwa hoteli, Na asante sana Grand Melia. You have the best hotel in Arusha, not in Arusha, in Eastern Central Africa. Let's have Grand Melia. Amazing place. Mimi sikuwa nataka kuamka pale. So nikapelekwa kunyolewa kwa kinyozi fulani pale. Sasa nikataka, mimi hutaka sana kucommunicate nao hadada wanatutengeneza. Ladies, kuna hawa wanafaa kupewa shahada. Ni vile hatuwaambiagi. Kuna watu wanafaa kupewa award, ndio hao. Unajipataga umewaambia vitu mingi. Akanitengeneza kucha, nikamwambia ama kweli nimekupenda. Akauza, ada, mapenzi tena ya ndugu, ya kaka ama mapenzi? Kumbe mapenzi ziko tatu. Nikamwambia hiyo ya sana sana. Da, sana sana gani? Hiyo ya mapenzi. Akaanza, mara moja hiyo. Akauza, mbona huionyeshi? Sasa nitaonyeshaje? Akauza, utafanywa scrub. Scrub ni ile unawekwa mchanga, naichukia hiyo kitu. I don't know who came up with that idea. Mara ya kwanza nilikuwa nafikiri watanipanguza mpaka nikuwe mweupe. Unafanywa hivi mchanga mchanga na unalipa. Akaniuliza utafanywa scrub. Nikamwambia mna haraka, mimi scrub tufanywe leo. Akasema we Mkenya eh? We jirani eh. Nyinyi ni what do you call stinginess in here? What do you call stingy? Ni baili. Akaniambia da, nyinyi we ni baili. Baili. Bado niko hapo kwa baili. Baili ni nini? Hautaki kufanywa mambo yote. Kama hutaki kufanywa mambo yote, basi we ni baili. Oh, baili is stinginess. Oh, sasa lakini sikuwa nimekuja kukatwa kucha tu na kumbe kuna baili. Wakenya nyinyi baili? Wakenya mpo? Wako wapi Wakenya? Nyinyi baili? Mnyi wa baili? Niseme ukweli. Enyewe Wakenya ni mabaili. Mkenya akikupatia kitu si bure. Especially when a lady akikupatia, hii mimi nimeona ni kubless nayo, haja kubless. Anajitafuta hivi, utampata ameingia kingi. Ni kama kwambie kam kwangu, hasina ubaya, we njoo. Leo niko kwa keja, sitoki hapa. Kwa hivyo ukitaka ukienda, hiyo ni pressure. And that's where the problem is right now. And that's why I love your Tanzania ladies. Tanzanian ladies, you're amazing. Now, roho zenyu ni nzuri. Let's appreciate Tanzanian ladies who are in the building. And you're so beautiful and natural. And you know, that's why a lot of things in life, and I'm glad Pastor Tony is here. There's one thing I don't understand. First of all, mimi nilikuwa nikuwe Muislamu. Manake nilikuwa shule ya Waislamu. So mimi nilikuwa napiga matwari. Twaimba kaswida. Tuna Waislamu ndani ya nyumba. Waislamu eh? Asalamu alaykum. Mwajua hii kaswida. Alipopiga magoti, alipopiga magoti, magoti, sema magoti. Nikima, ile nasema mwisho unamaliza nayo, sawa? Alipopiga magoti, tidamia wake kuketi, kuketi, palijengwa Allah msikiti, Allah na nyumba yake nabia. Hello? Na Waislamu ni wazuri sana na wana roho nzuri sana. Ni hiyo tu Ramadhani ilinichenga 30 days bila kula nitakufa. Churches are different. Churches, ukitaka kuona church ambayo ina watu wamebarikiwa, hakunaga pressure, ni za kizungu. Hata pastor, preacher, they don't focus. Hawakufokei, ni rahisi. In John 3 says, for God loved the world, so whoever believeth in him shall not perish but have eternal life. Church, that was the word of God. May God bless you. We'll see you next Sunday. Imeisha. Njoo hapa Arusha. Sunday Pentecostal Church. Bwana asifiwe. Fungua Biblia. Biblia inasema, what do you say in Kiswahili that verse? Kwa maana, sema kwa maana. Gusa mwenzako kuambia kwa maana. Jinsi. Jinsi. Gusa mwambie sio jinsi. Jinsi. Mungu akaupenda ulimwengu akamtoa, sema toa.
Hata kama hujatoa chochote sema toa. Anasema toa. Toa mwanawe ili yule amwaminie asipotee bali awe na uzima. Listen to this. Milele, sema milele. Milele. Gusa mwenzako mwambie milele. Oh, milele. Kwa iko wapi? Milele. Watu wa walienda wapi hawa watu wa keyboard walienda wapi? Milele. Haya jamaa wako bwana RC bana, ni waandika wakae hapa. Wapiga gumzo. John hapa. Nitaimbia kasongo sasa hivi. Na unajua ukiimbiwa kasongo umefutwa kazi. Unajua hivyo? Na unapotea. Hatutaikuona. Sema milele. Sema milele. Sema milele. Sema milele. Sema milele. Sema milele. Tension. Sema milele. Kwa maana jinsi, sema milele. Gusa mwenzako mwambie milele. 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 Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Yesu ni wangu wa uzima. Yesu ni. Sema milele. Milele. Wa uzima. Wa uzima. Wa uzima. Wa uzima.